Hapo unaongea na kibunduki cha dola Msizo.
Kibunduki cha Dola, jina maarufu sana kwenye viwanja vya mpira, lakini leo watu wamekushuhudia golini. Kwanza kwa yule asiyemjua Kibunduki, golini ni sehemu yako ya kawaida, una experience au ni leo tu mambo yalikuwa magumu wakakupa jezi?
Na experience golini.
Na ndio maana tumeshuhudia hujaruhusu. Yeah, twende kwenye mchezo. Umecheza na vijana ambao kwako experience ni kubwa, vijana wadogo. Unadhania kwa nini timu yako ambayo ilikuwa ina mseto wa vijana wenye uzoefu hawajaweza kupata matokeo kwa vijana wa Kigamboni Academy?
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwa mchezo. Afu cha pili ni mchezo. Unajua kila mtu amejiandaa kivyake. Kwa hiyo tunapokutana uwanjani kila mtu amejiandaa kivyake. Kwa hiyo kuto kupata magoli ni kila mtu imekuja, kila timu imekuja imejiandaa vizuri tu. Kwa hiyo tunashukuru kama tujapata tu majeraha na tumegawana pointi moja moja, ni jambo la kushukuru tu.
Hakukuwa na element za kuto waheshimu wapinzani kwa sababu ni madogo janja, kuamini dakika yote goli litapatikana na muda ukaenda mpaka dakika zikaisha?
Hamna. Unajua siku zote tunabidi umheshimu mpinzani, usimwangalie kwa hali aliyokuwa nayo. Kweli tumecheza na vijana wadogo sana kutoka sisi tuna wakubwa wengi. Alafu sisi wengi wanacheza sana mpira muda mwingi. Ila vijana ni wadogo, lakini vijana wamekuja wametuheshimu, kwa wamecheza vizuri na ndio maana tumegawana pointi moja moja.
Nini mipango kuelekea mchezo unaofuata?
Mipango tunamwachia mwalimu, atajua mwalimu anatusaidiaje hapa ili game inayokuja na City Center tupate matokeo.